Na my love nakujali, oh my love nakusihi kuwa jasiri. Nina oh my love nakujali, oh my love nakusihi kuwa jasiri. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe.
Mara mangapi?
Wewe usimwambie kitu chochote ukweli kuhusu wewe.
Mimi nakupenda sana.
Vipi? Grace nimemkuta?
Sasa mbona uko hai hai hivyo unaniulizia habari za Grace?
Yaani na
Kuna kitu wanafikiria alafu nahisi kama vile sio sawa.
Mimi mjanja, yaani mimi na wewe tunaendana.
Na my love nakujali, oh my love.
Eh? Wewe subiri nikuelezee, sikia nikwambie Nasi. Yaani wewe unatakiwa utulie, uhudumiwe, sawa? Nasri. We Nasri.
Grace.
Nasri. Vipi hapa? Kaa.
Najua. Nikuheshimu sana. Naomba uachie mkono wangu tafadhali. Nahisi maamuzi unayoenda kuyafanya ni mabaya sana. Tafadhali naomba uachie mkono. Grace. Grace. Asante sana Joe. Asante sana.
Hivyo Grace. Hebu niambie wewe na Nasri mkoje?
Marafiki?
Marafiki tu wa kawaida.
Ndiyo, marafiki.
Unajua usinifanye mimi mtoto mdogo, umenielewa? Sasa kama ni rafiki yako wa kawaida, juzi umeniona niko naye pale nje, kilichokuuma wewe kitu gani kikakununisha mpaka kuingia ndani? Kilikuuma nini?
Kwa hiyo ulichokuwa unafanya pale nje ni kizuri?
Kwani wewe kinachokuuma kitu gani? Sio mwanaume? Si mwanaume kama wanaume wengine? Kinachokuuma wewe kitu gani? Eh? Ha? Wewe vipi? Eh? Kinakuuma nini wewe?
Basi usiniulize mimi Nasri rafiki yangu.
Hii sasa wewe endelea na hizo kauli zako zitakukost. Si sio wako? Basi mimi namchukua.
Hivi dada huoni hata aibu? Mimi nishakwambia yule rafiki yangu, sitaki maswali mengi.
Tena nakwambia hivi, ukiendelea na tabia yako kufuatilia fuatilia waume za watu ndani utaondoka wewe. Ala. Mwanaume sio wako wewe unanuna nini? Na kama ndio ushasema rafiki yako, mimi ndio namchukua sasa ndo tuone.
Kele, naomba unisaidie kitu kimoja. Yaani jua kabisa mimi na Nasri ni marafiki kupita maelezo. Na urafiki wetu umeanza siku nyingi, sio leo wala sio jana. Yaani kuanzia shule. Lakini kuna kitu kinanisumbua.
Nini tena?
Nahisi nampenda sana Nasri. Hadi natamani awe mume wangu. Lakini cha kushangaza, huyu Dajo huyu nahisi anampenda, anamtamani.
Kwa nini unasema hivyo?
Mara nyingi nakuta kwenye sehemu, yani mazingira ya kutatanisha kabisa. Yaani anaonyesha kabisa dalili zote kuwa anampenda Nasri. Yaani hata siri nitafanya.
Kwa hiyo unataka mimi nikusaidieje sasa?
Naomba ushauri wako kwa sababu uko karibu sana na Nasri. Naomba unishauri kwa sababu ni rafiki yake wa kiume na kidogo mara nyingi mko wote kuliko mimi na yeye. Yaani sisi hatuko sana kama wewe. Na wewe nahisi wote utakuwa unajua tabia zote za Nasri.
Okay. Nikushauri kitu. Mimi ninachokitaka sasa hivi wewe umchukue Nasri, alafu nenda naye kule kijijini kwenu kwa mama yako. Sasa ukifika tu kule, nataka wewe umtambulishe Nasri kama mpenzi wako. Kwa vyovyote vile ninavyojua mama yako, sababu mama yako ni mtu mzima, lazima atawalaza chumba kimoja. Wewe unafikiri utashindwa hivyo?
Ah.
Kile una mawazo mazuri sana. Yaani big wazo.
Mimi genius, alafu kutumia opportunity, hiyo ni fursa hiyo.
Lakini kweli, hivi umefikiria nini? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Naomba ni promise. Sitaki umwambie Nasri kitu chochote tulichoongea hapa. Iwe siri yangu na yako. Hatapofika huko.
Wewe Grace, yaani mimi ndo mpika vitumbua alafu nivitie mchanga. Kuna biashara hiyo? Nitapata wapi wateja?
Mimi ndo maana nakuaminia.
Fanya hivi.
Ah, kile niambia kuletea kinywaji gani?
Ah, kinywaji cha nini mimi nipe buku jelo nikatie vocha.
Ah, bwana kuna juisi, nikuletee juisi.
Ah, kama vipi nipe cha tano hapa.
Ah, nakuletea maji.
Kwa sababu wewe utafaidi milele. Mimi juisi nitakunywa itaisha. Wewe vipi wewe?
Nakuletea maji. Dajoi, kesho asubuhi nataka kwenda kijijini kusalimia.
Kwa hiyo ni wewe unakurupuka tu kesho naenda kijijini. Ulikuwa umepanga muda mrefu?
Sasa Dajoi, sina kitu chochote ninachofanya hapa, then nimemiss mami.
Sawa, nenda.
Alafu naenda na Nasri.
Nini?
Naenda na Nasri.
Hivi wewe una wazimu? Nasri anafuata nini kijijini?
Si tunaenda tu kusalimia.
Hivi wewe mdogo wangu mbona una matatizo? Eh? Huoni aibu? Kwa nini unajidhalilisha kiasi hicho? Kwa hiyo unampeleka kijijini kumtambulisha wewe ndio unaoa sasa, si ndio?
Dajoi bwana, nakukaa sio mwelewa. Wewe si rafiki yangu, wewe unamjua, acha na Mungu akamjue.
Sasa sikia nikwambie. Huyo Nasri kama unataka kwenda kijijini wewe na Nasri, si mnajisikia raha kwenda kijijini? Naomba tafuteni kijiji kingine, sio kijiji kile. Umenielewa? Usinitolee macho, mimi ndo nishaongea hivyo. Kwa nini unakuwa mtu wa ajabu namna hiyo, unajitia aibu wewe? Basi mtolee na mahari umuoe kabisa. Eh? Sasa kule kijijini anafuata nini?
Si tunaenda kusalimia tu, si rafiki yangu wa kawaida.
Kwa nini yeye asikupeleke kijijini kwao? Mwanaume hajakuoa, hajakuchumbia, unamfulia minguo na kijijini unampeleka. Ni kujidhalilisha gani huko? Huyo Nasri.
Mimi naenda naye, ndo nishapanga tunaenda wote.
Kwa hiyo naongea mimi hapa uyaelewi, si ndio? Tena wewe sikia nikwambie.
Naye. Kesho asubuhi naondoka.
Tena usiniambie nishakwambia sasa hivi unavyotoa mguu wako hapa ndani usirudi. Wewe si unapajua sana kijijini, unapeleka na wanaume mpaka kijijini ukatambulishe vizuri, ukaoe, maana umekuwa mwanaume sasa hivi wewe. Usirudi humu ndani. Yaani hivi unavyoondoka ndo bye bye, tusijuane. Mbwa mkubwa wewe. Hey, wewe endelea. Niletee kabisa kibuyu chako huko huko. Afu Nasri huyu. Ina maana nilomwambia mimi yote yale kadharau. Haya ndio naona maana eh. Subiri.
Mama.
Grace mwanangu, wow.
Jamani mami.
Oh, mwanangu jamani.
Jamani mama.
Za mjini. Haki ya Mungu mwanangu.
Nzuri. Hey, mama jamani nimekumbuka.
Umependeza haki ya Mungu. Yaani nimefurahi sana mwanangu kukuona. Umekuja na mgeni.
Eh, mama.
Karibu babangu, karibu.
Asante mama, nashukuru.
Asante, karibu eh.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Karibu kae. Karibu.
Asante.
Mwanangu yani leo nina furaha sana.
Yaani mama nimekukumbuka mpaka kasema leo ngoja nifuate tu mamangu.
Jamani. Yaani mimi nina furaha isiyo kifani. Baba Lina.
Unasemaje Mama Lina?
Baba wangu kuna wageni huko.
Yaani nimefurahi mama kusema hivi. Kumbuka.
Oh mama. Mama huyu.
Eh, baba.
Habari gani mama?
Shikamoo baba.
Marhaba, habari safari.
Nzuri.
Karibuni.
Asante sana. Shikamoo baba.
Marhaba, habari za safari.
Ah, namshukuru sana Mungu.
Asante. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu mama.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Mama, karibu kae.
Asante baba.
Asante sana.
Karibuni sana jamani. Yaani mimi leo nina furaha sana kuwaona kwa kweli. Nina furaha isiyo kifani.
Hata mimi mke wangu, hata mimi sana. Muda mrefu sana sisi tujaonana. Mwanangu umepotea moja kwa moja. Umepotea yani hata kutufikiria siku moja kuja kutuangalia.
Baba tunawakumbuka.
Kweli eh? Haya asante.
Sasa Malina, chukua basi begi uweke ndani kwanza uje tuje kuongea na watoto.
Mama, nimesahau na fulani nilokuwa nayo mume wangu.
Weka ndani, tutaongea mengi tu. Hawa wageni wetu mama, usiwe na wasiwasi.
Leo tumekujua, yani tena wewe tena nilikuwa nakutafuta muda wewe. Sasa leo nimekupata tena hapa hapa nyumbani. Kwa sababu wewe inavyoonyesha wewe mwizi. Uongei lolote, wewe mwizi wewe. Kwa sababu muona haitoshi, shamba la bondeni kule mmekula nusu nzima. Yaani muona haitoshi, muona bora mje huku nyumbani. Mimi nimetoka, nyinyi mnaingia. Si ndio maana? Eh? Tena wewe mwizi. Na inavyoonyesha wewe umekuja kuiba. Alafu hiyo sura hata inaonyesha sura hapa. Sasa leo nakuitia mwizi. Unabishi? Nakuitia mwizi. Ndio kwanza nakuitia mwizi.
Lina! Jamani mdogo wangu.
Douglas.
Lina!
Douglas.
Wow! Jamani mdogo wangu vipi?
Wewe.
Mzima? Jamani umekuwa.
Saa ngapi?
Umekuja muda sio mrefu.
Douglas.
Wow.
Oh, Douglas umependeza hii. Hii Douglas wewe umenenepa.
Sasa njoo kutambulishe.
Huyu hapa ni shemeji yako. Anaitwa Nasri.
Huyu mkuja na yeye?
Nasri, huyu ni mdogo wangu anaitwa Lina.
Nasri. Lina.
Karibu kwetu.
Asante.
Douglas.
Wazazi wangu wapendwa, baba na mama, nashukuru sana kwa kutupokea. Mmetupokea vizuri na nimeona si budi kukaa kimya bila kumtambulisha mwenzangu niliongozana naye. Anaitwa Nasri, ni mchumba wangu. Nasri, yule pale ni baba yangu na huyu hapa ni mama yangu.
Naam.
Na huyu hapa nilikuwa naye ni Lina, ni mdogo wangu. Dada Joy wa kule, huyu hapa ni mdogo wake.
Sawa sawa. Nashukuru kumfahamu. Nashukuru sana kuwafahamu wazazi wangu. Nimefurahi sana.
Wazazi, nilikuwa naomba mtumie baraka zenu.
Ulichokifanya ni kitendo cha kiungwana na ndivyo Mwenyezi Mungu naye vile vile anachopendelea. Kwani wewe hivi sasa mwanangu umeshakuwa mkubwa na umekuwa na mawazo ambapo ya kiubinadamu. Huo ndio ubinadamu na ndio uungwana. Kila mtoto mwenye aliozaliwa katika ukoo bora lazima awe anafanya vitu namna hiyo. Mimi nashukuru kwa kuweza kutuletea mgeni wa baraka, maanake nadhani huyu ataongezea ukoo wetu. Asante sana. Karibu sana. Au sio Mama Grace?
Sawa sawa mume wangu, hata mimi nimefurahi sana kwa ujio wenu wanangu. Hilo mnalotaka kulifanya ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu, ila msichelewe, liwe la haraka tu. Nashukuru sana wanangu.
Sasa mimi nimefurahi Douglas, mchumba wako mzuri.
Lina bwana hajaacha.
Karibuni sana. Ila tu mimi huenda pengine leo jioni au kesho asubuhi nitakuwa safarini. Naelekea Bagamoyo, tuna semina kidogo sisi wenye viti wa vijiji.
Yote aliyokuwa akiyanena mzee Upala yalikuwa hayaniingii akilini.
Nadhani kama vijiji 9 katika kata hii naelekea semina.
Akili yangu na mawazo yangu yalikuwa kwa Lina.
Kwa hiyo karibuni sana. Na inawezekana nikakaa kama wiki moja hivi. Kwa hiyo mama yenu yupo, tatizo lolote anaweza akapambana nalo. Karibuni sana. Asante sana.
Lina.
Mdogo wangu, nimekuletea hiyo mzigo wako. Yaani hili begi kila kilichokupo humu ndani cha kwako.
Vyote hivi.
Yaani vyote.
Douglas. Asante.
Hapo.
Afu Douglas.
Oh.
Shemeji kalala.
Oh, bado kupumzika.
Mzuri.
Mm.
Ah, mimi niko ndani. Douglas.
Hello baby.
Hello.
Baby, naomba tuongee kesho. Kuna wageni nyumbani.
Na mimi najisikia kuongea na wewe. Ina maana wageni wamekuziba mdomo usiongee na mimi?
Sio vizuri kuongea wao wakisikia.
Mimi najisikia kuongea na wewe.
Baby, naomba unielewe basi.
Basi naomba nikwambie kitu.
Okay, niambie.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Siku mwema.
Oh.
Okay, poa. Bye.
Niambie.
Hali. Naona umepumzika hapa.
Nimekula pause.
Hivi Grace kaenda wapi?
Mimi mwenyewe hata hajaniaga alipokwenda. Sasa sijui.
Ah.
Katoka tu. Kwani hujakuaga?
Naam, nilikuwa nimepumzika hapo ndani. Nahisi alihisi atanisumbua. Napendeza mwenyewe.
Tena amejua kunichagulia.
Nachagulia sana dadako. Nipo basi hapa.
Unaenda wapi?
Nakuja sasa hivi. Niko tu hapa nyuma.
Hello.
Hey, Shema.
Mambo.
Safi tu bwana.
Niambie.
Nimekumisi sana, nimekukumbuka.
Hata mimi pia nimekumisi. Nafanya nini?
Nimekaa tu nimepumzika.
Nashukuru kwa kunikumbuka.
Haya, asante, nimefurahi.
Hata mimi pia nimefurahi.
Poa basi, baadaye.
Poa, mchana mwema.
Na kwako nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda Barians.
Ah, poa. Naona bado upo.
Shemeji. Shemeji bado nipo.
Basi mimi nipo ndani hapa. Ila mimi nimepumzika hapa. Grace akija tutamwambia niko ndani.
Haya. Mimi bado nipo.
Haya.
Uangui sasa hivi unashika hivyo na mkono. Sikia niko umetoka jikoni bado unashika na mkono.
Tushazoea wenyewe. Nyinyi huko tena mmezoea tena eh. Aka sisi tumejizoelea.
Eh.
Ya ivege hapo tule ugali mapema. Nyinyi mmezoea kula saa 6 tena.
Sasa je, alama chakula.
Unajua dada? Si nikachuma maji kwanza ninawe.
Usinae. Si bado tuendelea kupika. Sasa utanao utamaliza, utaendelea kuweka mkaa tena hivi utachafuka.
Sana pika. Mpaka uishe uso saizi. Lakini
Acha uvivu bwana, tukae.
kwanza nikatafuta muda mzuri wa kukaa na wewe tuongee maneno hayo. Lakini kwanza sasa dada yangu, unajua shemeji yangu mzuri, afu mstaarabu, mcheshi, yani mpaka raha.
Sasa nikwambie jinsi anavyoishi hapa, nadai iko hivyo hivyo.
We.
Mstaarabu, mcheshi, yaani kama unavyomuona. Doje mwenyewe anamjua. Yaani hivyo hivyo na ninavyompenda sikwambie mtu.
Yani.
Niambie shemeji yangu huyo. Maana najua tu shemeji ananipenda, niambie. Wapi kijijini hapa hapa au hapa?
Shemeji yako yupo?
Anakaa huko huko kijijini.
Anakaa huko da.
Anaitwa nani?
Anaitwa Barians.
Hebu niambie, mkutana wapi?
Mimi sijakutana naye kiukweli, na wala hata sijawahi kumuona, ila anaongea naye tu kwenye simu.
Ina maana unaongea na mtu ambaye hujawahi kumuona hata kwa sura? Unajua unanichanganya.
Sasa kuchanganya kitu gani?
Wewe utaongeje na mtu kwenye simu? Wewe namba simu ulipata wapi kwanza? Hadi kwanza kuongea naye kwenye simu au ilikuwaje kwaje? Hebu kwanza niambie vizuri.
Nilijua nikikwambia wewe utaleta maneno mengi. Mimi nimeshakwambia hivi, nampenda, ananipenda. Na hamna mtu yoyote atakayetokea hapa kuniambia eti fulani hakuna kumpenda fulani. Yani hapo, yani tena hapo ndio basi.
Mjini kuna matapeli mdogo wangu, asikwambie mtu. Licha ya matapeli, Kule kuna mambo ya kijinga kijinga, majini, mashetani. Hiyo kutana na tena na jini utasemaje? Ndugu wangu, unajitafuta matatizo wewe.
Mimi naamini Da Grace, naamini. Hawezi kuwa jini, hawezi kuwa shetani, hawezi kuwa tapeli.
Hebu niambie jina lake nani tena?
Anaitwa Barians.
Tena hilo jina tena mimi hata sijui lugha gani. Sasa sikiliza. Wewe kama ndo unampenda wewe umemshikilia, si umefanyia mimi sijui, lakini usikubali kwenda huko mjini kwa sababu atakutapeli kila kitu. Akikutaka haja hapa hapa. Kama sio ndo majina ya huko, sijui majina gani.
Hilo jina ina maana la ajabu sana.
Ah. Mdogo wangu sasa unapotea huko eh?
Mimi kweli sipotei, ila nampenda. Yeye mwenyewe ananipenda, kila siku tunaongea. Hivi hapa haipiti sekunde bila kuongea naye. Sasa hivi utaona.
Mchumba kwenye simu.
Na ipo siku tamuona.
Ah, mdogo wangu. Mimi naomba mletea hapa hapa, wala usimfuate huko kwamba sijui njoo usiende, kwa sababu ukienda kule atakutapeli kila kitu. Mimi nawajua sana watu wa Dar es Salaam.
Ila dada yangu, na mimi nakushauri.
Yaani hapa umuite hapa hapa.
Ukipotezea haya, ukikubali sawa. Shemeji yangu huyu unamwona alivyo?
Ah.
Alivyo mzuri.
Mimi nakwambia usome.
Mstaarabu. Afu muache. Muache nzoa bebe. Haya bwana, ngoja mimi nikachukue za maji.
Ah, hapo lakini kwa mchumba wako mimi na wasiwasi naye wewe.
Hii. Jamani Grace.
Niambie Kevin.
Ha! Wewe umekuja lini kwanza huko?
Nimekuja siku nyingi tu mbona?
Uko hapa hapa?
Niko hapa hapa.
Sasa mimi sijapata hata taarifa mwenzako juu kama upo hapa. Mimi sijakuona maskini ya Mungu. Hey.
Nipo karibu nyumbani.
Sasa kidogo sasa hivi najisikia kama mambo yangu yale naona kama yanaenda kwenye mstari.
Kwani umetoka show leo?
Ah, Grace.
Na hapa nimekuja na mume wangu.
Lakini mimi si nimekuambia toka mwaka jana, nilikwambia jamani nakupenda Grace.
Kwa maana siwezi nikasema kwamba ni msaliti mchumba wangu kwa sababu ya wako wewe. Shemeji. Kwani unampenda dadangu?
Nakupenda zaidi ya unafikiria.
Mama, lakini mbona